Inabypass sheria. Huruma ya Mungu inabypass sheria. Ukikaa kwa kanisa ya sheria utaambiwa mambo mengi sana. For example, utaambiwa sheria inasema kama ndoa yako ilivunjika usiwahi olewa tena. Hiyo ni sheria ya mwanadamu. Ukikuja kwa sheria ya Mungu, sheria ya neema nayo inasema hivi: umerudia Mungu, umejua Mungu. Now your life is as new. Kwa hivyo is as new as kama as if you didn't have a past. So unaambia hebu anza kutoka leo, na Mungu anakupea ndoa na unaendelea na maisha. I'm telling you that is how God works. He is a merciful God. Unataka kuniambia haukukosea huko nyuma kwa ile kazi ulikuwa nayo? Na kama ulikosea, see that means haufai kupata ingine. Hiyo ni sheria. Lakini neema ya Mungu, sema the grace of God. Neema ya Mungu huwa inatufanya, inatushika mkono, inatuvukisha pale ambapo kuna kizuizi cha sheria. Shikwa mkono na neema uingie kule Mungu anataka uingie. May the hand of grace take hold of you. Ujikute kule unafaa kuwa. Saa zingine niwaambie tu ukweli, hata imani yenyewe huwa inaisha. Let us be very frank. Ikiwa unafikiria utamuona Mungu sababu imani yako itingiki, hata ya pasta utingizwa. Hakuna mtu atingikagi. Ayubu alikuwa hivi na hivi hivi na Mungu, lakini anafika mahali anatingika. Anafika mahali analaani siku ya kuzaliwa, meaning alikosa maana ya maisha yake. Anasukumwa mpaka anafika mahali anasema ako wapi huyo Mungu tutete na yeye. Kulikuwa na mtu anaitwa Petro. Petro akawa kwa moyo wake anatamani sana kufanya what is right. Siku moja Yesu amekuja anatembea juu ya maji. Petro anamwambia kama ni Yesu niambie nitembee juu ya maji. Anaanza kutembea. Yesu anamwambia kuja tembea. Anapotembea kidogo shaka inamuingia. Shaka inapomuingia anaanza kuangalia amesimama wapi, anaona hey, by the way, how come ninatembea juu ya maji? Akaanza kuzama. Yesu hakusema kufa, no. Yesu alinyosha mkono akamshika, akakemea kutokuwa na imani, lakini akamshika. Mimi nasema ndio, you have not performed 100%, lakini neema ikushike. Neema ikushike ujikute kule ulifaa kuwa.